Nasra, kwa nini umeniingiza kwenye shimo ambalo unajua fika siwezi kutoka?
Haswa? Na leo kweli hauwezi kuchomoka. Sasa leo nitakufundisha kwa vitendo nini maana ya mke wa mtu. Hey, mchukue huyu.
Okay, dogo, njoo. Njoo, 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 njoo.
Lakini nimefanya kitu gani Nasra mimi?
Njoo, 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 usitake nitumie nguvu. Usitake nitumie nguvu. Njoo tumalizane kiume, njoo, njoo.
Lakini blaza, mimi mtakuwa tu mnanionea mimi bro. Yaani mimi nimefanya Nasra unanichukua unanichukua Nasra.
Njoo, njoo. Hebu njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo.
Nasra unanichukua.
Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo.
Kwa kipigo ulichompa huyu jamaa, muda wowote huyu anakufa. Sasa hakikisha unamchukua na unaenda kumtupa mbali kabisa. Jumba bovu lisije likatuangukia.
Okay, sawa.
Yeah.
Niachie mimi hiyo kazi.
Fanya hivyo.
Taimaliza, usijali.
Asije akatuharibia mipango yetu ya kazi.
Sawa, usijali.
Okay, sawa.
Sawa.
Njoo tuongee.
Kuna shida gani?
Mazungumzo tu kaka. Kwanza samahani sana kwa kusumbua na kuleta huku pembeni. Lakini mimi kuna jambo nataka nikuelekeze kitu kimoja. Unajua wema ni hazina. Lakini unaweza ukawa sahihi, lakini nahisi unakosea blaza. Ni blaza wangu umenisaidia sawa, lakini kwa hali ya huyu mgonjwa, mtu ambaye yuko ndani huko, bro, haujui maisha yake. Sidhani kama unajua historia yake. Sidhani kama unamjua wapi alikotokea. Sidhani. Sasa huyu mtu aliyekuwa hapo ndani na hivyo alivyopigwa, alivyoumia, inawezekana huku alikotoka akawa mwizi huyu, akawa jambazi huyu, au hao watu wa madrugs hao watu wa kuuza madawa. Sawa, yani hujui. Sasa unaweza ukachukua bomu ukaliweka humu ndani bro, likakulipukia, na ulipuke peke yako, tunalipuka na sisi ndugu zako.
Jafari, maana yako ni nini?
Maana yangu ni kwamba huyu mtu ushampatia huduma ya kwanza, anaweza kula, anaweza ni kumchukua tu aondoke, kuepusha matatizo. Sio kwamba tunafanya roho mbaya. Hatujui huyu ni nani.
Jafari, unajua unapotaka kumsaidia mtu haijalishi umemkuta na hali gani. Unajua jibu kamili hupatikana wakati wa tukio. Nisikilize na unielewe vizuri. Haijalishi nini kitamkuta, kapigwa, ni jambazi, lakini ninachofanya mimi ni msaada tu. Kutoa msaada ni baraka.
Brother, hii ni leo unaongea hivyo. Ya kukukuta hapo, unaweza ukawa kaa pale mlangoni pale unalia pale. Tenda wema uende zako, sijui ndo hivi sijui nini nini nini. Bro, haumjui. Hebu basi nisikilize mimi kidogo tu. Ina hata kidogo tu kachukua kanisikiliza. Inatosha sana hiyo.
Najaribu kukuelewa lakini bado inanuia ugumu. Unajua Jafari, huyu mtu anahitaji msaada. Na mimi ndo mwenye nyumba. Tunaelewana? Na mimi ndo nimetoa msaada. Kitu chochote kitakachotokea kwake nihusishwe mimi.
Blaza, jambo lolote lile baya, sawa, likikukuta wewe, limetukuta na sisi ndugu zako. Sijui ujaribu kunielewa au mjui huyu.
Ni kweli simjui, sijui ametokea wapi, sijui amepatwa na nini, lakini natamani akisha recover niweze kujua kipi kilitokea. Baada
Akisha recover tena blaza, unataka mpaka recover tena? Unasubiri mpaka recover? Haya. Haya.
Jaribu kuongea naye sana Blaza Nyuki na kumwelekeza hali halisi ya maisha ya yule mtu. Sawa. Kikubwa ama issue sio kwamba mimi eti nachukia yeye kumsaidia yule jamaa. Hapana. Sawa. Ni jambo moja tu anatakiwa kuelewa. Unajua mtu amepigwa. Mtu ameumia, amechakazwa. Sawa. Hatujui wala hajui yeye aliyemokota. Kamtoa wapi, katoka wapi? Huko alikotoka ana majanga gani? Mwizi, jambazi. Haya, amemfungia mule ndani, ajifana mtibu yeye dokta. Mwisho wa siku anakufa mule ndani, anajua anampeleka wapi? Haya, peke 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 peke, siku zimeenda, yeye polisi hao hapa. Hivi kesho na kesho kutwa sisi tunakuwa katika mazingira gani? Na yeye ndo kaka yetu sisi tunayemtegemea. Anachukuliwa, anapelekwa polisi. Yeye anahusika na kumiliki jambazi, amemficha jambazi ndani mwake, amemficha mwizi ndani mwake. Kwa sababu kipigo alichopigwa yule mtu sio cha kawaida. Ni mwizi jambazi yule. Yule mwizi jambazi. Sio kipigo cha kawaida. Ameumia umia.
Naona sasa hivi hali sio mbaya. Unajisikiaje sasa hivi?
Sasa hivi naendelea vizuri kaka. Nafikiri dawa zako zimenisaidia. Asante sana.
Pole bana, hapa nilijikuta dokta kidogo.
Asante kaka.
Haina shida. Sasa?
Naam.
Pole.
Asante kaka.
Hebu niambie ilikuwaje, maana nilikukuta umeumia sana yani.
Kwanza nashukuru sana kakaangu. Mimi nilikuwa najua ndo siku zangu zimeisha. Nilikuwa najua ndo nakufa. Mimi hapa mjini ni mgeni. Nimetokea Tabora. Nilikuja hapa nikapokelewa na ndugu yangu. Mwanzo mambo yalikuwa mabaya sana. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, ndugu yangu alibadilika. Badilika sana. Manyanyaso yakaanza. Visa kila siku. Mwisho wa siku akanifukuza kabisa. Sikuwa na pa kwenda. Dar es Salaam sina ndugu, sina rafiki zaidi yake yeye. Nauli pia sina. Sina chochote. Kama bahati tu kuna dada mmoja pale jirani akatokea kunisaidia.
Yaani kikweli kuhusu hili kaka Jay, mimi mwenyewe siwezi kukubali. Umeona eh? Kwa sababu haiwezekani yeye achukue matatizo alete ndani wakati anajua kabisa sisi wenyewe bado tunahitaji msaada. Na kama endapo likimpata tatizo tayari tumepata sisi. Sasa na kwanza yote anayefanya ulikuwa wapi kwanza?
Mimi tena.
Ndiye ni wewe, kwa sababu yule ni mwanaume mwenzako, mpaka mtu anamleta mwanaume mwingine mpaka mleta ndio umeshindwa kumfukuza.
Mimi nimemwona tu, nimeshtukia tu amemfikisha nyumbani.
Ndiyo umeshamuona ndani kafika, mkamate mtoe nje kama atakataa yule angekataa. Ameshindwa tu mwenyewe kaka ungemtimua.
Nyuki. Alivyomng'ang'ania yule mtu. Umemwona mtu alivyopigwa yule wewe?
Nyuki ana matatizo gani kwanza? Unajua mimi ananichanganya unajua eh? Kwa sababu ile ni ndugu yetu sasa kufanya, mimi siwezi kukubali. Unavyoona sasa hivi nikiingia pale naenda kumtoa yeye, yani kiwezekana hata huyo mtu aliyomleta. Yaani tunasaidiana mimi na wewe tukamtimua yule mtu. Matatizo sitaki kwenye familia yetu.
Mimi nimejaribu kumshawishi, nimemshawishi ninavyojua mimi nilivyomshawishi, lakini amekataa.
Wewe unamwongelea sauti ya kilegevu. Wewe mwanaume ndio inabidi uongee kiweza. Haya nataka nikuna haya. Ungeona kama atakataa.
Sasa labda uende wewe kwa sababu ni dada yake wa tumbo moja.
Mimi na wewe tunatoka. Na kuahidi, yani siwezi kukubali kakaangu aingie kwenye matatizo afu tunaangalia tu. Ni kitu ambacho kiwezekana. Twende.
Wewe unatakiwa uende mwenyewe.
Mimi naendaje peke yangu bwana, twende wote.
Sasa hapo inaonekana mimi nalomba afu mshakunaku.
Sasa sikia, mimi natoka hapa sasa hivi. Nikifika nyumbani na kisha yule mtu namtoa kwa mikono yangu.
Hai.
Nikaanza kukaa kwake. Lakini pia ndugu yangu alikuwa hapendi hicho kitu kwa sababu yeye alikuwa anamhitaji yule mwanamke. Na nikaonekana mimi kama ndo nimeenda kumzibia nafasi yake. Siku zilienda nikiishi na yule mwanamke mpaka ikafikia hatua tukaingia kwenye mahusiano tukawa wapenzi. Lakini kumbe yule mwanamke alikuwa na mwanaume wake na mimi hakuwahi kuniambia. Siku tumekaa ndani sina hili na lile, nikaona watu wameingia. Mwanaume wake alikuwa na bouncer mmoja.
Akanichukua pale kwa nguvu. Nikopelekwa hata mwenyewe kwa sipafahamu. Nilipigwa sana. Nilipigwa mpaka nikawa namuona Israeli anakuja machoni mwangu. Nikawa naiona roho yangu inatoka. Nilipigwa mpaka kuna muda nikapoteza fahamu na sikuelewa kinachoendelea. Nikaja kujikuta niko hapa kwako.
Pole sana, lakini wewe kuwa na amani kabisa, kwa sababu unajua Mungu anakupa mtihani unaoweza, anakupitisha katika mapito ambayo unaweza kuyavuka, na Mungu ana mpango wake, ndio maana tumeweza kukutana. Mpango wako ni nini kwa sasa?
Ninatamani nipate hata nauli tu kaka, nirudi nyumbani kwetu. Sina hamu tena na huu mji. Nataka nirudi nyumbani tu.
Ni sawa, lakini umetangulia kusema ulikuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Unajua ukirudi sasa hivi kijijini, alafu umekaa muda mrefu Dar es Salaam, si sawa. Lakini pia wewe usijali, endelea kukaa hapa, tutashirikiana. Utakapokuwa sawa, basi wewe mwenyewe utakapoamua utaondoka.
Sawa kaka, asante sana.
Karibu.
Mwenyezi Mungu akubariki kwa wema wako.
Pamoja na yeye akubariki kwa sababu umepokea msaada wangu.
Asante kaka.
Tuko pamoja. Pole sana kaka.
Asante.
Ruka uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze dako gumu sana, bado natafuta kilicholeta.
Kwa hiyo kaka, inabidi ubadilishe mawazo yako. Kwa sababu yule mtu fikiria, pale ni anaumwa yuko vile. Ikitokea sasa ya Mungu mengi amekufa yule, tunampeleka wapi? Utazika wewe? Unawajua ndugu zake kakangu? Kuna muda mwingine unaweza kukaribisha hata nyoka ndani usijue.
Viki, inakukera nini yeye kuwepo pale? Analala kitandani kwako? Eh?
Hata kama kaka.
Mimi ndo namsaidia. Kumsaidia mtu haijalishi ni kitu gani utapitia. Unachopaswa wewe kufanya ni kutoa msaada tu. Tatizo alilonalo litapita tu. Atalikava, atakaa sawa. Nitamuuliza anatokea wapi, alipatwa na nini. Nikishajua sasa yeye ndo ataamua ataendelea kubaki au atatafuta familia yake.
Kaka, wewe sio Mungu. Kwamba unajua tatizo linaweza likampata zaidi ya hapo au akawa katika hali ya kawaida. Sasa tuangalie wakati huu tulionao kakaangu, unafanyaje?
Hofu yako ni nini?
Akifa humu ndani tutampeleka wapi?
Tunazika.
Unahisi kiurahisi tu kakaangu. Unajua mimi ni mtoto wa kike, wewe ni mtoto wa kiume. Kila chochote ambacho mimi naweza nikakushauri unaweza kukiona kuwa kwa kina maana. Lakini mimi nahisi umeangalia kwenye upande mmoja tu wa kuangalia leo yako, lakini kesho uiangalii.
Nimeshatoa taarifa kwa mwenyekiti kuwa niko na hivi na hivi na hivi.
Kwa nini mwenyekiti asimchukue yeye? Yeye ndio kiongozi anayotumikia wananchi. Mpeleke kwake, lakini sio wewe, kusudi wewe mzigo huo unawe.
Viki, naomba nikukumbushe jambo. Maisha tuliyoyapitia sisi ni maisha magumu sana. Tumepita katika nyakati ngumu sana. Kwa maisha tuliyoyapitia, kuna kipindi ulifika unasema, kaka natamani tupate mtu atufadhili, kaka natamani tupate msaada. Kelvin ni mtu anayehitaji msaada, na mimi nimetokea kumsaidia yeye, na ninatamani endapo nitaendelea kupata muda wa kuweza kumsaidia mtu, nitasaidia kwa kiwango changu.
Sawa kaka, ila mimi sijaongea kwa nia mbaya. Unajua mimi sipendi wewe uingie kwenye matatizo. Ndio maana tu nikatika ni kukupa tu mawazo tu uone kwamba na mawazo yangu mimi pia ninachofikiria nafikiria kitu gani. Ni kwa ajili ya usalama wako ndugu yangu.
Viki mdogo wangu, kila kitu kiko sawa. Unachotakiwa wewe kufanya ni kuwa upande wangu. Hakikisha Kelvin anapata huduma zote, niwepo nisiwepo. Tumeelewana? Narudia tena, liweke akilini hili. Kelvin anahitaji msaada wetu. Sawa?
Sawa.
Zingatia hilo.
Haya.
Shida, matatizo hutufunza uvumilivu. Maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu.
Nasra. Nasra.
Mimi na haraka zangu bwana, usinicheleweshe. Hebu naomba uniache niende.
Oh, wala usijali. Utaenda tu kwenye safari yako unataka kwenda. Ila na swali moja tu kukuuliza. Kevi yuko wapi? Na muda sasa sijamuona Kevi. Na wewe ndo unaishi naye. Kelvin ni ndugu yangu. Hata kama tuna ugomvi, ataendelea kubaki tu kuwa ndugu yangu. Naomba uniambie, Kevi yuko wapi?
Kusema kweli mimi mwenyewe sijui, kwa sababu mara mwisho aliondoka hajaniaga. Alafu Kevi yule ni mtu mzima, asa uje maswali ya Kevi uje uniulize mimi. Kwani yule ni mtoto mdogo?
Sikia nikwambie Nasra. Kila kitu kinachoendelea humu ndani mimi nakijua. Naelewa mwanzo mpaka mwisho. Na kila kitu kilichomkuta ndugu yangu mimi nakifahamu, usione mjinga. Yaani napita pita hapa najibumba bumba, nafahamu kila kitu. Sio umenielewa? Sikiliza. Mpira uko mguuni mwako. Chaguo ni lako. Ufunge au ufungwe.
Shida, matatizo hutufunza uvumilivu. Maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu. Maisha yana likizo, kila siku ni maumivu.
Kesho, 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 kesho yangu. Kesho, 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 kesho yangu.
Shida, matatizo hutufunza uvumilivu. Maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu. Maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Ndegeruka uende kijijini hadi kwa mama, ukamweleze bado napambana, ukamweleze dakugumu sana, bado natafuta kilicholeta, bado sijapata. Mbele yangu naona ukuta, mbele yangu naona ukuta.